Gilly Bonny Online TV.
Hatua ya Rais Samia Suluhu Hassan kumtumbua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila imepokelewa kwa furaha na baadhi ya watu, hasa wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao wameonekana wakipiga zao soda aina ya Pepsi na kushangilia kweli kweli. Unaweza ukatizama sehemu ya video hiyo. Wakati huo huo, wapo viongozi wa upinzani wa vyama vya siasa hasa Chadema, ambapo Godbless Lema, yeye alikuwa ni mbunge wa Arusha mjini, pamoja na mwanaharakati anaitwa Fatma Karume wametoa maoni yao kuhusiana na hili. Lakini tukianza na Lema, yeye anasema Suluhu Samia, kwa maana Rais Samia Suluhu Hassan, hili la kumtengua Albert Chalamila ni jambo muhimu, umefanya ni kama kufanya sala bado Ali Salum Hapi, ukifanya mabadiliko ya DCs tafadhali zingatia kuwa DC wa Rorya tofauti yake na Sabaya ni majina sio matendo. Hili la kumtengua Albert Chalamila ni jambo muhimu, umefanya ni kama kufanya sala, bado Ali Salum Hapi, ukifanya mabadiliko ya DCs tafadhali zingatia kuwa DC wa Rorya tofauti yake na Sabaya ni majina sio matendo. Huyo ni Godbless Lema ameweza kuichapisha taarifa hiyo katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Nikimtizama hapa Fatma Karume aka Shangazi, mwanaharakati huyu anasema matokeo ya kutoelewa Kiswahili ndiyo haya jamani, alafu akacheka. Mlidhani kutumbua ni jambo gumu, mkaona Magufuli hero wa kwa sababu anatumbua. Hakuna kitu kigumu na kinachohitaji uwezo wa kujimudu, hisia over kama busara na uungwana. Ubabe ni ujinga tu. Matokeo ya kutoelewa Kiswahili ndiyo haya jamani. Mlidhani kutumbua ni jambo gumu, mkamwona Magufuli hero kwa sababu anatumbua. Hakuna kitu kigumu na kinachohitaji uwezo wa kujimudu, hisia over kama busara na uungwana, ubabe ni ujinga tu. Alafu akaweka sehemu ya taarifa iliyotolewa na Albert Chalamila akimkaribisha Rais Samia katika ziara yake anayotaka kuifanya hivi karibuni pale mkoani Mwanza. Sasa wako wengi ambao wanaeleza mengi, na hiki ndicho kinachotajwa kama sababu mojawapo ya Chalamila kutumbuliwa, pale ambapo anasema, wadau wanasema, of course rais ndo anajua kwa nini amemtumbua, lakini kwenye mitandao mbalimbali taarifa inayosambaa na sehemu ya video ni hii inamuonyesha Albert Chalamila akisema kwamba wananchi waende kumpokea rais hata kwa mabango yenye matusi. Sasa nataka nikupe kama dakika 4 hivi kusikiliza namna ambavyo Chalamila alizungumza katika makaribisho ya ziara ya rais kule jijini Mwanza, ambacho baadhi yao ya raia ndo wanadai kwamba pengine ni sababu ya kutumbuliwa kwake.
Wananchi wajitokeze kutoka airport kumpokea Mheshimiwa Rais. Nikisema kumpokea Mheshimiwa Rais, nilisema kwamba wananchi wajitokeze na mabango. In fact, Mheshimiwa Rais alichokizungumzia yalikuwa ni mabango yote ambayo yanaweza kuwa yana nia njema. Inawezekana kabisa kwamba kuna jambo mwananchi kaonewa, hata mkuu wa mkoa anaweza kawa hajui, lakini anadhani kwamba mwananchi amejipenyeza pote, ameshindwa kupata nafasi. Mimi nasema kwamba wananchi wote wakaribie kuanzia leo, waje waeleze shida zao, na hata siku hiyo atakapokuja Mheshimiwa Rais, sisi tutakuwa front, tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunamsikiza mwananchi kutatua shida zake. Lakini wapo wananchi, kwa sababu tu Mheshimiwa Rais anasema atakapoliona bango lolote basi mtu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, nani atafukuzwa kazi. Wapo wananchi ambao wakati mwingine anaweza kaandika bango lolote, na nilisema wapo ambao pia mahali pengine huwa wanaweza kaandika hata matusi tu, kwamba atakaponyang'anywa bango hilo lenye matusi ili sisi tuweze kufukuzwa kazi. Mimi nimesisitiza kwamba kama anadhani ana nia njema kuhusu bango lake, Sisi viongozi tutawasikiliza wananchi wetu kwa kadiri watakapokuwa wameleta malalamiko yao. Na nitoe rai, wala wasubiri Mheshimiwa Rais kuja kwake ndipo waweze kuonyesha mabango yao. Mpaka leo tuko maofisini, lakini watuletee malalamiko hayo, hata kama yanahusu kiongozi yoyote wa serikali aliyekula rushwa, aliyeiba pesa ya umma, aliyebadhiri mradi wa serikali, aliyefanya jambo lolote. Mimi nawathibitishia ndugu zangu wana Mwanza, hatutamfuga kiongozi wa aina yoyote, awe ni kiongozi wa serikali, awe ni kiongozi ambaye sio wa serikali, ameiba pesa ya umma, amebadhiri miradi ya serikali, miradi ya serikali haina taswira sahihi, ili kumwaibisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakula naye sahani moja mpaka mwisho, ili kazi inayopaswa kuendelea katika utumishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan iweze kuzaa matunda kwa Watanzania na kwa wananchi wa Mwanza kwa upana wake. Vijana wanaohitajika hapa ni vijana wa CCM, vijana wa Chadema, vijana wa CUF, vijana wa TLP, vijana wote, vijana wa vyuo vikuu, vijana wa jasiriamali, vijana wanaofanya kazi katika sekta za usafirishaji, vijana waandishi wa habari na vijana wengine wote. Lengo kubwa anachotaka kuja kuzungumza na vijana, anathamini mchango mkubwa wa vijana katika maendeleo ya taifa letu. Anaamini kwamba vijana ndio nguvu ya leo na vijana ndio nguvu ya kesho na vijana ndio warithi wakubwa wa mikoba ya kiuongozi katika nchi, na kwamba baada ya kuzungumza nao tunaona kabisa kwamba vijana watapata ari kubwa ya kuweza kufanya kazi za kiushujaa katika taifa letu. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atafanya shughuli zingine binafsi na kisha kuelekea Dodoma ambako atakwenda kuendelea na shughuli zingine za kikazi.
Kama taarifa ili kupita, fahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Ijumaa ya Juni 11 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua baadhi ya viongozi wengine. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Haniu inaeleza kuwa kiongozi huyo mkuu wa nchi amemhamisha mkuu wa mkoa wa Mara Robert Gabrieli kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kuchukua nafasi ya Albert Chalamila ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Gabrieli anahamia Mwanza kuchukua nafasi ya Chalamila ambaye uteuzi wake umetenguliwa, inaeleza taarifa hiyo ikibainisha kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Ally Hapi amehamishiwa mkoa wa Mara kuchukua nafasi ya Gabriel. Taarifa hiyo inaeleza kuwa Rais Samia amemteua katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Batilda Buriani kuwa mkuu mpya wa mkoa wa Tabora akichukua nafasi ya Hapi. Katika taarifa hiyo, katibu tawala wa wilaya ya Simanjiro Zuena Jiri ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Buriani. Taarifa hiyo inaeleza kuwa tarehe ya kuapishwa viongozi hao wapya itatangazwa hapo baadaye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.